Sky macho juu.
Heshima. Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva.
Hukunipenda ulipenda pesa, ungenipenda usingejali shida. Hukunipenda ulipenda pesa, ungenipenda usingejali shida. Binadamu visa, wana mapenzi ya visa. Hukunipenda ulipenda pesa, ungenipenda usingejali shida. Hukunipenda ulipenda pesa, ungenipenda usingejali shida. Binadamu visa, wana mapenzi ya visa. Kumbuka nilikuwa nawe kwa muda wote wa faraja, wakati ule hukusikia ya watu, uliniona kwako mimi ndiye mtu, kwangu mimi ulipata kila kitu. Kumbe wewe ulikuwa si mkweli, kumbe wewe ulikuwa ni tapeli, tapeli, tapeli wa mapenzi. Hukunipenda ulipenda pesa, ungenipenda usingejali shida. Hukunipenda ulipenda pesa, ungenipenda usingejali shida. Hukumbuki tulivyokuwa, baada ya dhiki ni faraja. Kitabia umebadilika, hukuwa hivyo wewe Shemsa, huoni wa kumfanyia visa au kisa mimi kuishiwa pesa. Binadamu hila. Hukunipenda ulipenda pesa, ungenipenda usingejali shida. Hukunipenda ulipenda pesa, ungenipenda usingejali shida. Binadamu visa, wana mapenzi ya visa.
Wanakuita sugu, wanakuita sugu, wanakuita sugu, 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 sugu. Wanakuita sugu, wanakuita sugu, wanakuita sugu, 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 sugu.
Heshima ya Bongo Fleva.
Nani?
Wanakuita sugu, wanakuita sugu, wanakuita sugu, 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 sugu.
Nani?
Wanakuita sugu, wanakuita sugu, wanakuita sugu, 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 sugu.
Nani? Nani? Wananiita Mr. Two kwa jina lingine Sugu. Sugu mtu wa vurugu. Wengi sasa wanakubali mimi ni dume la mbegu. Yani nipo ambaye nipo, na hata nisipokwepo sauti yangu itakwepo. Nataka kuwa kama Tupac, itikadi zangu nazieleza kwenye mic. Napata matatizo natatua bila chuki. Shukrani za dhati kwa mashabiki. Mwanzo nilikataa mliponiita superstar, lakini sasa nakubali, siwezi tena kukataa. Napita sehemu nyingi, nakutana na watu aina nyingi, mara nyingi wananiuliza maswali mengi, wengine wananiuliza eti kama navuta bangi. Nakataa kujibu maswali yasiyo na msingi, sababu na mambo mengi kila siku kwenye ziara kama rais. Hata mama najua mimi ni mtu wa mitikasi, ila tu basi ndio wamezikamata watu nuksi, na ndipo longorongo inapojimiksi na fiksi. Dawa ya mabishoni kwa bisho zaidi yao, Sugu na mbalimbali mbele yao. Napata message kwenye boda toka kwa madem zao, mimi ndo Sugu, hata mtoto wa dem wangu ananiita Uncle Sugu. Stara.
Wanakuita sugu, wanakuita sugu, wanakuita sugu, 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 sugu. Wanakuita sugu, wanakuita sugu,
Akatizapo kila street midume nyoyo za pwita, kikukata kijicho tu ni kama nakuita eh. Bana wachengua matozi toto zanajua mambo hey, bada tu zenye vichechele misele mbele mbele la dua na cash tele Mnyamwezi na kula slides za kiujuzi na kitu ni tiki tu kama star kwenye movie. Anadatisha anakatika miondoko wa Kiafrika mwanaume ndo nafika stare ni kupare naye kiuno tumi na baki hoge ahe bamza zigizigi za nija za wizi wizi habibi loko na mimi si tutajigi jigi all night all time all mine all nice all right oh.
Hivi hivi kuna shoes za kukata, ndio maana mabitos wanadata. Rika zote na
Swanglish.
Lugha yetu ya taifa Kiswahili, kwa nini tusiboreshe kwa majivuno, majigambo na sifish kama jinsi ilivyo Kiswanglish? Nasi tujivunie lugha yetu mwakilishi. Hadi Mnyakyusa sasa naongea Kinyaklish, mori babelidesti dodo kwa kuchanganya Kikwetu na Kimombo. In fact nimekuzimikia very December because kwa sababu wewe ni one of a kind. Usmind sana nachokutel kwana ni JJ. I dislike watu kama hawa siwapendi. You know what I'm saying? Wanaleta confusion, wanaongelea solution ya kumaliza pollution. Bwana Dingi siku moja alijom 100 baada ya maza kucaught on fire. Though house aliteka taxi kumpeleka Dingo hospitali. Mzuka umeshanipanda mwanangu, nataka nimwage manyanga, nikupe za kijapenga, unapenda za kimachinga. Miyoshi yo choka yo tomodachi no ipai hai imakara watashi wano zenze wakana nai hai shigoto nai okene nai zenze wakana nai hai.
Najiuliza hili swali sipati jibu kamili. Nachoongea wabongo, kimombo, Kiswahili. Tuongeze basi Kichina, tuzidi pata jina. Ni maringo nayo mabobish, wabongo, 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 wabongo.
On 1 and 2, it's a professional DJ. DJ Dare.
Hii ni kwa wote mademu watafuta. Hii ni kwa wote mademu watafutaji. Hii ni kwa wote, hii ni kwa wote mademu watafutaji. Hii ni kwa wote mademu watafutaji.
Heshima ya Bongo Fleva.
Zidisha nguvu kwenye kazi, watafutaji. Sana sema nao nyie, watafutaji. Zidisha nguvu kwenye kazi, watafutaji. Sana sema nao. Let's go. Unavutia si kicheche rafu nanukia kinoma, nangaikia maisha yako na kukubali nkikuona. Ngoja sifa nikupe na usiniangushe, ngoja sifa nikupe. Uches maepe, una matata, una mapepe, ukiona mashata na stress ni kupata kama livo mashata, stress ni kugusa paka muwe kusogea. Huyu dem ana msimamo kama Margaret Thatcher, kila saa anawaza kutafuta pesa. Alishawastukia wale wanamzukia, ofa kibao ameshapewa ye kapuzia. Alishadanganywa na mamen kibao, lakini ameshastuka leo wote hawana cha. Hajajitumbukiza kwenye malaya, wala kuvuta kaya, wala kufanya mambo mabaya. Hategemeza dinga struggle miaka mingi na sidana, ameshapata mshefa kamwingiza kingi. Bado nalipa kifaa, simama imara, kimsimamo kama mama Gertrude Mongella. Wendo mwanamke shoka hujachoka, bado nadai upeuka wa Oprah, mama Wangari Maathai. Kwa wote mademu watafutaji. Hii ni kwa wote mademu watafutaji. Zidisha nguvu kwenye kazi, watafutaji. Sana sema nao nyie, watafutaji. Zidisha nguvu kwenye kazi, watafutaji. Sana sema nao, nao, nao.
Oh yeah, I don't see it. Yes, now. Oh, yo.
Heshima ya Bongo Fleva.
Ziggy ziggy. Come on, yeah. Tunaanza eh? Twende. Yo, ladies free. Wala sijakosa Friday hii. Tena kulikucha wiki hii. Eyo mademu alijaza na kila kona libana na jambo club. Yo free. Wala sijakosa Friday hii. Tena kulikucha wiki hii.
DJ Dare.
Eyo mademu alijaza na kila kona libana na jambo club. Yes, na ya kwa mujoloka beyo. Mama John na yakadondosha kayo. Nikaona safi tu safi ile mbaya. Ile kanituma kama shafika Ulaya. Nikafunga safari mie mpaka Kariakoo. Nikaenda Kadibali duka lake halo. Nikajutika pamba bring bring kibishati watu wanasema nguo kama za Sean Paul. Usiku ulivyofika nikaluka disco. Naingia ndani mademu anashangilia. Na cheki kushoto chimba chumba nachukia.
DJ Dare.
Ikanibidi niende kaunta kupata bia. Kila demu anajifanya nanijua. Analeta pozi zote mradi apate bia. Naona safi tu, mbona kwanunulia. Waondoke zao wache kunisumbua. Nisipake mnao kati wametawala. Chini ya uongozi wake Mr.
DJ Dare.
Dusko Dala. Wapo na ladies tatu wameweka duara. Maepo na milupo kati wanagaragara. Ladies free, wala sijakosa Friday hii. Tena kulikucha wiki hii. Eyo mademu alijaza na kila kona libana na jambo free. Wala sijakosa Friday hii.
Hayakuhusu, hayakuhusu, hayakuhusu.
Tena kulikucha wiki hii. Eyo mademu, eyo mademu, eyo
Sauti hii tambapo ndani ya mic ni sakamwa kibao itapata kisa mina fight mina fight. Wengine bila so wataanza mara oh, nishachuja fani eti sina no leo kano na nanu Kesho mina taa satadai oh rapi malaya basi. Kama umefata love hapa kwangu pakavu, ndo mebugi sio demu wa tego la nyavu. Ukianza sisi vipi si mbona tuna pay ila sim tuna mishindi. Je, ingekuwa dona dagaa nyumba mbavu tatu mikononi na simu za laki saba ngedua. Vipo vile vinajifanya eti vinanipenda sana, nijikosee vya wakwama. Lover boy tangu lini? Oh, ugomvi wetu sije kuchoma pini.
DJ Dare.
Hujui kivipi wala tuko vipi? Kikwazo kipi na tatizo ni lipi? Utanuna niking'aza kwenye dance floor, pips wanaposlide nami kwenye dance floor.
Heshima ya Bongo Flava.
So mimi sote kwa bidii ukoke, asmiri haya kuhusu kivyote.
Kipi unashangaa unachoona hata jikate tamaa, unachosha tena unajaza kara, kula kona usijejizusha balaa. Haya haya kuhusu kipi unashangaa unachoona hata jikate tamaa, unachosha tena unajaza kara, kula kona usijejizusha balaa. Haya haya haya.
Mwanzoni nilikuomba penzi, kasema we hutaki ushenzi, nilikubembeleza tena sana, baadaye ukakubali, tulipendana tena kwa dhati, wiki mwezi mwaka ulikatika, kagundua umebadilika, ukaanza fanya mambo ya kishenzi, nilikuonya hukutaka kusikia, ukasema mimi sifai, ukasema hunitaki, ukasema sina hadhi.
EastAfricaRadio.
DJ Dare.
Mimi anasema mimi sifai, oh yeah. Anasema hanitaki, anasema sina hadhi. Mimi anasema mimi sifai, anasema hanitaki, anasema sina hadhi.
Heshima ya Bongo Fleva.
Usiku kucha na kuwaza, sili wala silali, na kuwaza we mpenzi wangu, kumbuka mimi nakupenda, ila we unanitenga, bado mimi nakupenda, nasisitiza nakupenda, nasisitiza nakupenda.
Planet Bongo.
Wazuri wapo wengi, siwezi kukusaliti, naomba uniamini, naomba uniamini. Tabia yako na umbo lako vilinifanya niwe na wewe baby, lady. Anasema mimi sifai, anasema hanitaki, anasema sina hadhi. Mimi anasema mimi sifai, anasema hanitaki, anasema sina hadhi.
DJ Dare. Dare. Heshima ya Bongo Fleva.
Yeah. Mara ya kwanza kumuona tuliongea kwa ishara ya macho, nikatamani nifahamu nipajue hata nyumbani kwao. Ni beautiful like angel, sura haina kasoro, nimedata naye mimi kwake nimefreeze, nimedata na yeye. Mimi kwake nimefreeze, nikatamani nimwambie, nikatamani nimwambie, I feel you Joanna, I love you Joanna. Mtoto wanang'ara kama candlelight, face nzuri ya Kiafrika, kila boy, Kenya boy, MJ wanamjua. Uzuri wake haufanani na waridi ama wa pori, sema pole pole pole, yeah. Kwa ajili yake sina la kumficha, nitamwambia huo ndio kweli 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 yeah.
Hapo sasa,
Moyoni mwangu mi yu mgeni mashuhuri,
Kiwa mbali tu naumia moyo, oh, oh, sema oh, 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 oh.
Hey.
Ninatamani nimwone kwa mara nyingine tena, oh, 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 oh. Ninatamani nimwone kwa mara nyingine tena, oh, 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 oh.
Kwa mara nyingine tena. Hey, ninatamani nimwone kwa mara nyingine tena.
Yeah, nikupe nyingine.
Twende, twende, twende. Tumekumiss mwanangu QJ.
Kwa pumzi bado na hema, mi niko fresh. Ni majuzi tumepima, si tuko fresh. Tukaonekana wote salama, ndoa tutafunga bila hujuma. Tumejuana miaka mingi na mapenzi yakashamiri, vikwazo vingi umehimili, sasa pendo likamili.
Yeah.
Moyoni nishaweka muhuri, hata waseme nini.
Yo.
Moyoni nishaweka muhuri, hata waseme nini. Nilichokupendea pendea pendea ni yangu siri, ni yangu siri. Nilichokupendea pendea pendea ni yangu siri.
Bana QJ tuko naye hapa kwenye heshima ya Bongo Flava kutoka Planet Bongo EastAfricaRadio. Unaitazama live muda huu kupitia East Africa TV team namba 1 kwa vijana. Tuko live pia kupitia facebook.com/EARadio. Popote ulipo tutazama kivyo vyote, kama unayo time enjoy mwanangu, siache kupite hii. Tuweze tukavute pumzi kwanza, alafu tukirudi tutaanza kuzungumza na QJ baada ya kimya cha muda mrefu. Leo tumemuita, tuko naye hapa na leo ilitakiwa hiyo Wakali Kwanza yote nakutana hapa kutokana na mambo kuingiliana, ratiba nini, vitu vimeenda ndivyo sivyo, lakini sio mbaya. Muhimu ilikuwa ni QJ, maana tulikuwa tukimtafuta kwa muda mrefu sana. Tuanze tukavute pumzi kwanza, alafu tutarudi. Tafadhali back nasi.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Flava, ya Bongo Flava. Planet Bongo, heshima ya
Makoti sikubali, mimi nasema sitaki, ninasema sitorudi kwa sababu uliona sifai. Hata uje kwa makoti sikubali, mimi nasema sitaki. Mimi sina makosa ila ni wewe, wewe. Kwani ulivyofanya wewe wajua. Ulinifanya mimi nikonde niumie, hii yote kwa sababu yako wewe, na tena ukanikana bila huruma mbele ya mama yangu nei. So poa, so poa. Ninasema sitorudi kwa sababu uliona sifai. Hata uje kwa makoti sikubali, mimi nasema sitaki. Ninasema sitorudi kwa sababu uliona sifai. Hata uje kwa makoti sikubali, mimi nasema sitaki. Nilikuwa sina nini na sasa nina nini mpaka wewe urudi kwangu mimi. Uliniona kwamba sio muhimu kwako, ukanitosa, ukawafuata wale wenye mapesa mengi wanaofaa.
EastAfricaRadio.
Nasema wenda mimi sirudi, wenda uliniumiza yatosha. Ninasema sitorudi kwa sababu uliona sifai.
Planet Bongo.
Hata uje kwa makoti sikubali, mimi nasema sitaki. Ninasema sitorudi kwa sababu uliona sifai. Hata uje kwa makoti sikubali, mimi nasema sitaki.
We.
It's your boy Joh Makini and QJ Say Records Remix. Ulinikosesha raha moyoni, nikashindwa kuificha huzuni hata kwa machizo skani. Nikawa nashinda ghetto nikicheck movie, muziki na kucheza PlayStation 2. Zoezi ilikuwa ni gumu, nimeyapitia mengi mpaka leo jo nimekusahau webu sepa, sina muda wa kudiscuss. Uliniona misifai kwa kupenda zile shortcut, bado nipo kwenye midcast tena foreign, I'm still making rain kama Joe Crap. Namnyeshea nahitaji mvua ambaye hata nikimbia hata kipindi cha jua. Pengine we ni mtoto kwa mbeleni utakuwa, lakini mimi ni mtoto mtaa, sio chuo cha mafunzo. Mimi ni msee ambaye ndani ya game ni gumzo. Nyota nilizonazo begani zinafanya wenzako wananiota daily ndotoni. Joh Makini, mwamba wa kaskazini ulio makini. Yes, bado nipo kazini, Yeah.
We.
Follow me, follow me, follow me, follow me.
Heshima ya Bongo Fleva.
Ah. Hilo wazo kwangu mimi sikufikiri, kwenye mapenzi nilijua tupo wawili, sikujua kwamba mwenzangu ni kafiri kafiri.
E bana, tuko na QJ humu ndani na du, kama inakupita hii du, imekula kwako mshikaji wangu, lakini tafadhali usije ukakosa kusikiliza show kali ya Coke Studio ambapo utapata stori za hapa na pale zilizojiri ndani ya Coke Studio msimu huu wa 2019. Umezimisi ngoma kali zilizotengenezwa ndani ya Coke Studio, basi hapa ndipo mahala pake mshikaji wangu. Utasikia ngoma mpya na zile zilizotamba msimu uliopita. Ungana na Amina Abdi kila wiki kupata habari zote muhimu kuhusu Coke Studio. Ukisikiliza ngoma kama hizi QJ, unakumbuka nini? Unakumbuka wapi? Mtupe hisia zako tafadhali.
Da, long time sana. Sababu hii ngoma wakati tunafanya kwanza kumtafuta Joe ilikuwa ni kazi aisee. Yeah, kipindi hicho sasa iko bado hajafanya ile studio ambayo iko nayo sasa hivi. Yeah, nipa tabu sana kumpata huyu jamaa. Maana alikuwa ananiambia sipandi daladala mzee.
Ah? Sasa ilikuwaje? Nani alikusaidia kumpata?
Mimi mwenyewe tu katika harakati na nini. Kwa hiyo ikafika siku ya siku, unajua kila jambo linafanyika kwa muda wake. Kwa hiyo nafikiri hata kipindi ambacho bado tulikuwa hatujafanya ilikuwa ni wakati haukufika, lakini wakati ulipofika ndipo tukaifanya pale Kinondoni Studio kwa Sei.
Say Record, Say Record bana, sijamuona kitambo sana.
Yeah. Mimi juzi tu nimetoka kumcheki hapa.
Yupo salama eh?
Yeah, yuko fresh kabisa, kina Esther pia. Yeah.
Imekuwa ngumu kidogo kupata QJ. Mara kadhaa tumekutafuta, tumesikia huko Dar es Salaam na nini, sijui ilikuwa wapi, utatuambia baadaye. Ila nakumbuka zamani kidogo tuliwahi kuzungumza na wewe Planet Bongo, East Africa TV, tulikuja uwanja wa Taifa pale, tulikuwa tunakushoot wakati huo kuna shughuli za kanisa sana, mambo ya injili na vitu kama hivyo, tukasikia QJ ameacha Bongo Flava.
Yeah. Yeah, I remember. Yeah.
Ilikuwaje? Nini kiliendelea? Maana hukubaki tena kule ama?
Baada ya pale nilikuwa ni kila ninapokutana na mashabiki zangu walikuwa wakinisumbua, sasa ilikuwa ni kama kero. So nilitoka pale nikaenda, kuna kipindi nikaenda Mwanza, kutoka Mwanza nikaenda Bukoba, Bukoba nikaenda mpaka karibu na Uganda, lakini sikufika kabisa, ni karibu na Mtukula hivi. So kule nilikuwa nimekwenda kwa ajili ya kikazi na pia kufanya research kwa ajili ya kufanya pia shooting. Unajua kuna location nyingi sana hapa Tanzania ambazo watu pia hawajajua, wanafikiri tu kwenda kushoot labda South wapi, unaweza wakapata location ambazo ni nzuri, lakini hata hapa nchini kwetu kuna location ambazo ni nzuri ambazo ukishoot mtu anaweza akasema ah, hii wapi, lakini ni hapa hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingine, hizi kazi tunazofanya ni vizuri pia kuwa tunafanya research ya vitu ambavyo vinahusiana na mziki wetu ambao tunaufanya, hususan unaweza ukaimba wimbo fulani unahitaji mandhari fulani, kwa hiyo ni lazima utafute location, unaona. Kwa hiyo kama video camera au tuseme mtu ambaye anashoot video anakuwa kazi yake kubwa ni kutafuta location ili kusudi unapompelekea wimbo awe anajua kwamba huu wimbo nitaushuti katika mandhari hii.
Oh yeah.
Huo nafikiri ndio utajiri mkubwa pia kwa mtu ambaye anakuwa anashoot video. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo na mimi nilifanya hivyo kwa makusudi kwa sababu na nia kubwa na malengo makubwa ya kufanya mziki wangu uonekane tofauti tofauti, yani usionekane ule ule.
Oh yeah. Okay.
Umeona eh?
Okay, mbona umechukua muda mrefu sana sasa kufanya hiyo research yako? Maana tangu wakati ule unasema mashabiki wanakusumbua mpaka leo hii tunakutana hapa Heshima ya Bongo Flava ni muda mrefu sana.
Ya, ni kweli kuna vitu vingine vinakuwa vinakwama katika maisha, hususan unapokuwa unafanya jambo. Kwa hiyo naweza nikasema ni uchumi ndio umesababisha kuwa hivyo. Lakini kama mtu unakuwa upo na cash, unafanya chochote kile ambacho unahitaji. Kwa hiyo uchumi ndio ulikuwa umeyumba kidogo.
Oye, tulikuwa pia tunasikia taarifa tofauti kukuhusu. Sidhani kama hizi taarifa ulikuwa unazisikia.
Yeah.
QJ haonekani, amekuwa na maisha magumu sana. Tunapata taarifa pia kwa watu wako wa karibu akina Makamua kwamba da, huyu jamaa basi wenyewe tumejitahidi sana kumrudisha lakini sio nini bana, sasa hivi bana ukimuona da. Sasa nilikutana na wewe Karim J pale kwenye msiba wa Ruge Mutahaba.
Kwenye msiba ya tulikutana pale ya.
Nilishtuka kidogo kwa sababu taarifa ambazo nilikuwa nikizisikia na nilivyokuona ni vitu viwili tofauti.
Hii kwa nini ilikuwa ikizungumzwa sana kuhusu wewe kwamba hali yako mbaya, unatumia madawa, ueleweki, maisha yameharibika?
Naweza nikasema ni maneno. Wewe mwenyewe nafikiri ni shahidi katika mitandao, vile unavyosikia story ya mtu fulani na vile unavyomkuta ni vitu viwili tofauti. So mimi nilipoisikia kwamba kuna kipindi ndo nikaja nikasikia sasa kwamba QJ amekuwa chizi. Ona hii inakuwaje?
Kwaje hii tena?
Nikasema bwana, liwalo na liwe, ngoja nijikusanye huko niliko nirudi ili kusudi isije.
Wakati huo ulikuwa uko wapi?
Hiyo nilitoka sasa Kagera nikaenda mpaka Kigoma, Kigoma ndo nikarudi Dar es Salaam. Yeah.
Aha.
Kwa hiyo maisha yana changamoto nyingi sana katika kupita pita huko. So niliposikia zile taarifa nilisikia na iliniuma sana, hata mamangu mwenyewe pia ilimuuma sana, sababu alikaa kama siku 3 hivi hakuweza kula.
Maskini.
Naona, so nikaona hili jambo sio zuri, ni vizuri kurudi then kuzungumza na watu ili kusudi waweze kujua hili swala si kweli. Mark ni kwa sababu mtu wangu wa karibu alipata zile taarifa, sio zikamshtua. Na mimi kuna kipindi nilikaa mwaka mzima sikutumia simu, ni maamuzi tu.
Umeona sasa hivyo ndio vitu ambavyo pia vilikuwa vinaongeza wasiwasi.
Hicho kitu ndio kiliwapa watu wasiwasi. So lakini baadaye baada ya kusikia moja mbili tatu.
Kwa nini ulifikia maamuzi ya kutokutumia simu kabisa? Maana sasa vitu vinaendaje QJ? Ha?
I said naweza kusema ni changamoto za maisha tu. Yeah.
Ama ilifikia time ulikuwa unashindwa kumiliki simu?
Hapana. Hapana. Sio hivyo. Ila ni maamuzi tu binafsi.
Nini kilikuwa kinakusumbua kiasi kwamba ukasema bana mimi sitaki bana, hata message zao sitaki kuziona bana.
Vitu
Kwa lazima bana.
ndio hayo hayo tu kwamba mtu anakusumbua, bwana vipi vipi vipi. Sasa na kwa kule niliko, yani unaweza kukuta studio zipo wanajitahidi kufanya vizuri kiasi fulani, lakini kwamba bado hawajafikia level za huku, yani ule ubora wa kazi. Na hata kule kuweza kusema kwamba ufanye kazi utoke, ni lazima kazi isikike kwanza huku, alafu then iweze kusambaa kule, kwa sababu kule kama kule kazi itasikika kule kule. Kwa hiyo kitu kikubwa pia nilichokuwa na washauri kule kwamba wasanii wa kule au maproducers wajaribu kutengeneza connection na baadhi ya watu ambao wapo huku mjini ambao wana njia na mianya ya kuweza kufahamiana na watu wengine ili kusudi kazi za kule pia ziweze kufika huko. Yeah.
Wakati uko kimya una hustle, uko umeenda huku, umeenda Kigoma, umeenda wapi wapi, nani ambaye alikuwa yuko karibu sana na wewe ukimtoa bi mkubwa ambaye alikuwa anaumizwa labda na maisha uliokuwa ukiishi na alikuwa anatamani aone unarudi kuwa QJ yule ambaye watoto tunamfahamu?
Naweza kusema wapo watu wengi sana. Wapo watu wengi sana. Ni wengi, siwezi kuwataja wote, ni wengi sana.
So, kila mmoja alikuwa akitafuta kwa njia yake au?
Yeah. Iko hivyo.
Nini kilifanyika kama Wakali Kwanza? Kwa maana we haupo tena, QJ, Jocelyn walikuwa wanafanya nini kuhakikisha unarudi, yani kama mshikaji wao wa muda mrefu? Walifanya jambo lolote?
Yeah, ni taarifa tu hizo. Baada ya kusikia taarifa zile, Mark ndo akanitaarifu, bwana nimesikia hivi na hivi na hivi, vipi? Nikamwambia hamna, sio hivyo. Soon tu nitageuka, na kweli niligeuka. Na baada ya pale ndipo tukaanza sasa mchaka mchaka wa kufanya kazi zetu sisi kama Wakali Kwanza. Na baada ya hapo kuna kazi za mmoja mmoja, unaona. Kwa hiyo tunafanya kama kundi, alafu then inakuja mmoja mmoja baada ya mmoja. Yeah, solo solo artist.
Kwa unataka kuniambia inawezekana Wakali Kwanza ikarudi tena?
Sio inawezekana.
Mpango huo uko hai? Maana unajua makundi mengi tushawahi kuyasikia yakizungumza hizi story, alafu miaka inakatika hatuoni lolote likiendelea.
Sio inawezekana. Ipo hivyo. So kuna kazi ambazo zipo, that's why nikakwambia kwamba kama ingewezekana kama wangekuwepo leo, ila ni kutokana tu na kubana na shughuli nyingine nyingine hapa na pale, tungeweza kufanya kitu, yani tungeweza kuachia kazi mpya, lakini tumeona tupange kwamba iwe next week.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Niambie wimbo wako bora wa muda wote kati ya ngoma nyingi ambazo umeshatengeneza mpaka leo hii. Upi wimbo bora kwako ambao unasema huu miaka iende irudi hapa penyewe kabisa?
Sifai naona ni ngoma ambayo inaishi.
Kwa nini? Yaani kwa nini umeipa hiyo nafasi? Kuna kitu gani maalum special?
Ile ilikuwa ni true story. Ukiacha pia Sifai, kuna Lonely pia ni true story.
Nipe story ya Lonely. Sifai kidogo naweza nikaa naifahamu. Lonely hapo patamu. Hebu nihadithie kidogo. Yeah.
Lonely ni story fulani ambayo unamzungumzia mwanamke ambaye tayari umeshakuwa naye katika mahusiano. So mkakaa mkapanga vitu vingi kwamba katika maisha
Mnatakiwa muishi vipi, kuijenga familia baadaye, unaona? Lakini ikatokea tu kwamba aliondoka, nikamwaga, kaenda vizuri, lakini mbele inaonekana akakutana na vishawishi vingine. So baada ya kukutana na vile vishawishi akawa si ndege wangu tena. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuandika Lonely.
Haya bwana, pole sana. Kuna comments baadhi ya wasikilizaji ambao wanatazama kupitia facebook.com/radio wako wengi sana na wanayo maswali yao mengi sana. Inabidi tuangalie namna gani ambao unaweza ukayajibu. Watu wamekumisa na QJ hawajakuona muda mrefu.
Yeah.
Leo hii wanakuona Planet Bongo kidogo wanashangaa, "Hey bwana, huyu jamaa yupo, tulikuwa tunasikia vitu tofauti sana." Sadiki Mwambungu anasema nipo Chanika, Dar es Salaam. Mimi nawapata live jamani kupitia Facebook. Mzee Baba QJ tulikumisi sana.
Tuko pamoja.
Hawa watu wako bwana QJ walikumisi sana.
Tuko pamoja.
Huyu Rashidi Wakoe anaitazama akiwa Nairobi, Kenya muda huu kupitia Facebook. Tunafurahi sana pamoja, endelea kuenjoy. Anasema kwanza toka kwanza nimeanza anasema nimeanza, mlitaka kuwa naye, mbona tena hampo naye? Vipi ilikuwa ama kuwapa chaji ya kutoka? Sijaelewa jamaa anazungumzia nini, lakini nadhani alikuwa anataka kumaanisha labda kuhusiana na kundi la Wakali Kwanza na vitu kama hivyo.
Hata mimi simuelewa. Yeah.
Taarifa njema ni kusikia Wakali Kwanza inarudi.
Yeah.
Kati ya makundi ambayo naona yalikuwa hai wakati ule yalikuwa anafanya kweli, Wakali Kwanza mlikuwa mnafanya vizuri sana.
Yeah.
R&B unapata rap fulani hivi kutoka kwa Jocelyn.
Yeah.
Na sasa nimesikia mnarudi na umenihakikishia hapa ni taarifa njema. Niambie mfumo wenu wa kazi ama uimbaji unaendaje safari hii? Miaka ile tunajua mlivyokuwa mkiimba. Sasa hivi wanasema game imechange, wasanii wengi na nini. Kuna lolote limebadilika kiufundi ama mmeamua kubaki mule mule?
Ya kikubwa ambacho tumejaribu kuangalia ni kuna R&B, tunafanya muziki tofauti tofauti. Kwa hiyo watarajie vitu ambavyo ni vizuri. Tumejaribu kuangalia pia mziki ambao unafanyika sasa hivi, japo sisi tutaimba kwa style zetu ambazo tunajua sisi, kwa sababu njia za mziki ni nyingi. Kwa hiyo ni kuangalia tu beat hii imepigwa hii hivi na mimi nipite vipi. Naona kikubwa ni hicho.
Haya, sawa bana, tuweze tukavute pumzi kidogo. Tukirudi tapitia pitia comments nyingine ambazo umeniandikia kupitia facebook.com/radio. Ukiingia hapo utakutana na hiyo video ambayo tuko live, watu wabaya tunapepea hapo. Ehe. Mwandikia chochote, QJ yuko humu ndani na atajibu. Uendelea kusikiliza Planet Bongo, endelea kuitazama East Africa TV. Tarejea baada ya muda mfupi eh?
Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva.
Nikicheka nilijua tutaonana siku yoyote, sikujua kinachofuata, kumbe moyoni mwangu likuwa ni majonzi. Huko uliko ni mbali, fanya basi hima urudi. Nimebaki lonely, nimebaki lonely, nimebaki lonely, nimebaki lonely. Yeah. Mpenzi we, rudi mapema na kungoja sana.
Ni moja kati ya kazi ambazo QJ mwenyewe anazikubali na kuzipenda sana, Lonely. Miaka kama 10 iliyopita hii kazi ilifanyika mwanzoni mwa 2008 hivi, eh? MJ Records pale, producer akiwa Marco Chali. Vijana walikuwa wanafanya yao kweli na walipata walikuwa MJ kabisa lebo, eh?
Yeah, ilikuwa lebo.
Yani nyumbani ndo palikuwa pale, tunakutana hapo, tunafanya madude yetu hapo.
Kabisa, wewe mwenyewe nafikiri unakumbuka.
Najua. Niambie history kidogo ya jina Wakali Kwanza lilipotoka, lilipatikana vipi? Nipe hiyo hadithi kidogo.
Okay, before kuitwa Wakali Kwanza tulikuwa tunaitwa Free Stars, ambapo kipindi hicho Josi ndo alikuwa anafanya ngoma ya Perfume pale Midman Record.
Magomeni, eh? Au ilikuwa wapi wakati huo?
Ilikuwa ni Kariakoo, eh.
Kariakoo, okay.
Mitaa ya Fire, afu naingia kwa ndani ndani kidogo.
Yeah.
So pale tulipata kufahamiana na tukaonana kwamba wote tuna uwezo, tukasema kwani tusiunde kundi, ndipo tukaunda hiyo Free Stars. Lakini baada ya Jos kufanya wimbo wa Perfume tukapoteana kidogo. Sasa ikatokea kwamba kuna deal ya kurekodi. Steve B akanipigia simu akaniambia, bwana, kuna ngoma moja nataka unifanyie pale MJ. Kwa hiyo mimi kila kitu nitasimamia, lakini mambo mengine hayo yatakuwa ni juu yako wewe mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo alisimamia promotion video, lakini vitu vingine vilivyoendelea ilikuwa ni mimi mwenyewe. Sasa wakati ananiambia hivyo, siku ananipitia sasa pale Namanga, kwa sababu nilikuwa naishi Namanga pale Namanga Msasani.
Okay.
Kwa hiyo akanipitia kwenda studio, ndio nikakutana tena na akina Jocelyn, Jos pamoja na Mark. Jos sasa kufika pale namkuta Mark, namkuta Jos.
Na wameenda kwa mipango yao, sio?
Bwana vipi wewe hapa? Nikamwambia nimekuja kufanya kazi. Ah, okay, poa. Mark kipindi hicho ndo anafanya ile Rudi Nyumbani, alafu mimi ndio nikafanya Sifai. Sasa pale pale ndipo wazo lilipotoka, jamani, kwa nini tusibadilishe jina tujiite Wakali Kwanza? Kwa hiyo hata ukiangalia katika Sifai ndio wimbo wa kwanza na introduce Wakali Kwanza ule mwisho kabisa.
Okay.
Kwa hiyo Wakali Kwanza ndio ilizaliwa pale.
Oh yeah. MJ Records.
Yeah.
Umepita pale?
Sana.
Nyumbani pale.
Nyumbani pale.
Haya, sawa. Hapa facebook.com namuona Steve Shilinde kutoka Singida. Anasema namuuliza hivi, QJ, kuna tofauti gani kati ya kumtumikia Mwenyezi Mungu na muziki wa kidunia? Je, maslahi ama pesa kwanza, Mungu anafata?
Mungu kwanza alafu pesa ndio inafuata. Kwa hiyo hivyo vitu vingine ni kuangalia tu imani ambayo uko nayo wewe, unamwabudu vipi Mungu au unamtumikia vipi Mungu. Yeah.
E bana, ile nyimbo ya Sitorudi unaipataje? Najaribu kuidownload lakini hushindikana. Ni tatizo la kifundi kidogo ile. Reki Daton anasema QJ aje, big up kwa kurudi kwenye game. Vipi, unamkumbuka Ngalai wa Buguruni? Anakupa hai.
Ai, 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 jembe jembe Ngalai. Wapo wengi, kuna wengine mpaka uko Songea huko wananisikiza akina Tunda sasa hivi wanavuna vuna maharage.
Washikaji zako, eh?
Wengi tu Bukoba, Mwanza, yani sehemu nyingi sana.
Yes.
Yeah.
Juma Mkola anasema yeye ni balozi wa Pugu Kajiungeni, kona ya iko Dar es Salaam. Anasema namkubali sana Mkali Kwanza QJ na watazama wazee, shukran sana mwanetu, endelea kuienjoy.
Yep.
Alo KTZ tokea Wakali Camp Musoma Town. Anasema Wakali Kwanza ilikuwa kundi bora sana miaka hiyo, lakini kwa sasa hawasikiki tena, maskini da. Swali, yeye anadhani ni nini sababu ya makundi ya muziki Bongo kuvunjika, na ili asivunjike ni kipi kifanyike?
Kikubwa kupata management ambayo ni nzuri, lakini pia kikubwa zaidi ni kuelewana ninyi wenyewe wanakundi, yani tuseme kama nikiwa mimi, Jos, Mark, kitendo cha kuelewana tu, yani kumtambua mwenzako ana mapungufu gani, kubebeana hayo. Mkiweza kuelewana, nafikiri makundi yanaweza yakadumu. Yeah.
Haya, sawa. Nyingine ni hii hapa kutoka kwa Tembo Mnyama, anasema Dula Planet, naomba muulize QJ ana mpango gani wa kurudi upya kwenye game ili kuleta amsha amsha kama kipindi kile. Warudishe kundi la Wakali Kwanza bwana, tuna miss sana yale mambo ese. Taarifa njema, nasikia wiki ijayo unarudi rasmi, eh?
Yeah, nafikiri ndio hiyo anaipata jamaa hapa sasa. Yeah.
Bana QJ msubiri, wiki ijayo rasmi anaachia dude lake, kwa hiyo endelea kuisikiliza Planet Bongo tu.
Yeah.
Latif Ibrahim anasema D Planet ubarikiwe sana brother kwa huu mchongo wa heshima ya Bongo Flava. Kiukweli inaonyesha jinsi gani mchango wa msanii katika game unathaminiwa, naye anajivunia na kuona alichokifanya hali akiwa bado anapumua. Sio media nyingine umuhimu wa msanii wanaona pale akishatoweka ama mpaka Awe kwenye peak.
Yeah.
Haya, sawa. Father Nelly anasema bwana, nikwambie usituangushe, urudi rasmi, wanakusubiri sana, wanakusubiri mno kwa muda mrefu. Hii ni taarifa njema kweli, yani taarifa njema nzuri haswa kwa washikaji.
Tuko pamoja bro.
Triple E Tanzania anasema Dullah Planet muulize, wao ndio waliochimba mifereji ya Bongo Flava, lakini matunda yao sasa yanaliwa na vijana wenye majina makubwa, sio kazi kubwa. Mwambie ashikwe na hasira aje na kitu ila hii sifai, sumu kali haichuji, hii noma sana. Triple E huyu.
Tuko pamoja.
Ulishawahi kufikiria kwamba umekosa kitu kwenye game kulingana na vijana wanavyoonekana sasa? Maana sasa tunayo Instagram, tunawaona wanavyoishi. Umeshawahi kuhisi kitu la kwamba da, kama nimekosa kitu kwa miaka ile, ama kama tumedhurumiwa, si kwa maana ya fulani kanidhurumu, lakini game kama haijatendea haki?
Sometime pia tusiseme kudhulumiwa, bali pia kuangalia na sisi maisha ambayo tunaishi, unaona eh? Kuna mtu ambaye anaishi katika hali ya chini anataka kujionyesha anaishi maisha ya juu. Hicho ni kitu ambacho si kizuri. Kama mimi napenda kuishi maisha ya reality. That's why unaweza kukuta mtu mwingine anasema, ah, jamaa mwenyewe mbona kama vipi vipi. Sasa anategemea maisha ambayo anakukuta kwenye show na nyumbani unaishi vile vile. Ni kitu ambacho sicho. Kwa hiyo inatakiwa kuishi katika reality.
Oh, yeah.
Yani vile unavyotakiwa kuishi. Mtu mwingine utakuta kanunua nguo labda shilingi 2000, atakwambia nimenunua 50,000 ngapi.
Unaongeza sifuri mbele.
Kwa nini usiongee ukweli?
Mwisho wa siku akidedi. Tunaanza kuona kila kitu.
Umeona Ndio hiyo anasema kwamba mficha maradhi kifo humuumbua.
Kwa jinsi kifo humuumbua. Yeah.
Yeah.
QJ, nimepata faraja sana kukuona leo mshikaji wangu, maana taarifa nilizokuwa nikizisikia nikaona do. Bana, mbona hivi rafiki yangu? QJ kipaji kile kimeenda wapi tena? Lakini kama ulivyosema, taarifa njema, wiki ijayo narudi rasmi. Kwa hiyo sisi tuko hapa anytime mwanangu, unatucheki.
Tuko pamoja.
Zuri lolote la kuambia mashabiki wamekuwa kutazama live kupitia East Africa TV, kupitia Facebook, EastAfricaRadio, unawaambia nini?
Kikubwa mimi naweza kusema kwanza nitangulize shukrani zangu kwa watu wote ambao nimeweza kuishi nao, ukiacha Dar es Salaam tu, hata nje ya mikoa huko tumeweza kuishi vizuri, na hata mpaka nimerejea tena hapa Dar es Salaam, ni wategemee vitu ambavyo ni vizuri, kwa sababu mimi huwa napenda kusikiliza mziki tu, sio kwa ajili ya kuupenda, bali pia kujifunza. Kwa hiyo unapochukulia kwamba unaweza, kuna vitu vingine unakuwa unavikosa. Inatakiwa unajifunza zaidi, yani ili kuweza kuboresha kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo sio kwamba mtu anakuzoea tu Dullah ni yuko hivi, akitoka session hii ataingia session hii, akitoka session hii ataingia session hii, no. Kwa hiyo inabidi kubadilika badilika ili mtu aweze kupata kitu kizuri kutoka kwako wewe ambaye unampatia.
Yeah.
Kwa hiyo tumeweza kujifunza vitu vingi, watarajie vitu vizuri.
Fresh sana mwanangu.
Yeah.
Nimependa ulichofanya. Da, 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 da. Unaikumbuka hiyo?
Yeah.
Sio mbaya ukitupa kidogo hiyo kama vipi ya kuondokea kuaga hiyo.
Kuna wengine ameamua kufanya biashara, yote hii sababu ya hela. Hata mimi nimeamua fanya kazi ya muziki, yote hii sababu ya hela.
Yeah. Hapo sasa
Nafanya music ndo yangu kazi inayonipa kula, pia najituma ninavyoweza ili nipate shiba.
Haya. Oho!
I like music.
Bana, shukran sana wewe ambao ulikuwa ukitazama live kupitia East Africa TV. Asante pia mwanangu ambao ulikuwa unaitazama kupitia facebook.com/eradio. Planet Bongo ya EastAfricaRadio ndo hii tunaendelea nayo. Saa ya pili tunaimaliza kwa staili hii. Unatudai saa ya mwisho ya hip hop. Hip hop ya kitambo. Umpata mwanangu. Usiondoke, back nasi. Salute sana kwa mwanangu QJ. Tunakusubiri mshikaji. Yaani wiki ijayo kivyo vyote lazima upite hapa.
Tuko pamoja.
Pamoja sana mwanangu.
Yep.
Hivyo.
Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima. Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zunguni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Flava.